Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Hii ni Dar24 Media, mimi naitwa Somba, nikukaribishe katika Soka Base, na leo tutatoka hapa Dar es Salaam Mikocheni nchini Tanzania, yalipo makao makuu ya Dar24 Media, mpaka nchini Angola. Tuzungumze na mchezaji mwandamizi wa timu ya Primeiro de Agosto anaitwa Venancio Kukula. Huyu ni mchezaji ambaye tuliwahi pia kuzungumza naye baada ya kutolewa na Simba katika dimba la Mkapa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hivi karibuni. Sasa zipo tetesi kwamba mchezaji wao huyu ambaye anaitwa Dago Tshibamba anahitajika na Simba. Wao kama Primeiro de Agosto wanatuambia nini? Venancio Kukula kama mchezaji ambaye mwandamizi katika kikosi hiko anasema nini? Taarifa zikoje? Wanaizungumzia vipi Simba nchini Angola baada ya wao kutolewa na Simba? Kipi ambacho wamejifunza? Wanaweza wakawashauri nini? Mimi naitwa Somba, yote atajibu Venancio Kukula kutoka nchini Angola. Karibu. Lakini nakupa taarifa kutoka kwa Fasta ambao wao wanakupa mafuta kupitia Mafuta Card. Endapo gari, pikipiki ama bajaji yako ikiishiwa mafuta, usipate shida, fika katika vituo ambavyo vinatambulika na Kopa Fasta, weka mafuta, utalipa katika wakati ujao. La muhimu ni moja, Kopa Fasta ni moja, kwa sababu wanakwambia epuka matapeli. Wao walivyo hivyo hivyo, Kopa Fasta neno moja, wanakuvusha kiuchumi kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Na tunaenda kuzungumza na Venancio Kukula kutoka nchini Angola, atuambie hali ikoje Angola, lakini pia wanamzungumzia vipi Dago Tshibamba ambaye ni mchezaji wao ambaye tetesi zinasema kwamba anahitajika na klabu ya Simba. Wao kama Primeiro de Agosto watatuambia nini? Lakini tuanze na mazungumzo yetu na Venancio Kukula. Kabla tujaanza kuzungumza na Venancio Kukula, tunamsubirisha kwanza pata taarifa kutoka Kopa Fasta.
Mafuta Card, jaza mafuta, lipa baadaye.
Umesikia Kopa Fasta, na tunaenda kuzungumza na Venancio Kukula kutoka nchini Angola. Venancio Kukula, come você está, meu amigo?
Boa tarde, boa tarde, meu amigo da televisão Dar24 da Tanzânia. Estou bem, graças a Deus. E vocês aí?
Venancio, nós somos todos bons. Bwana, nimemjulia hali kwanza, atuambie hali ipoje huko, lakini pia nchini Angola na kuhusiana na tempa ya kispoti huko kwao. Anakuambia yuko vizuri kwa sababu ilikuwa ni salamu kwanza kwa ajili ya kuweza kumjulia hali, yuko vizuri, lakini pia yuko na furaha kuzungumza na Dar24 Media. Kumbuka hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa katika mchezo wa mkondo wa pili ambapo wa kwanza walipoteza, lakini wa pili ukapigwa pale katika dimba la Mkapa ambapo ikatamatisha safari yao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nilikuwa nikimsalimia tu kwa ajili ya kuweza kumjulia hali yake Venancio Kukula. Contemos sobre a vista de Angola.
Vou contar um pouco da nossa vida aqui em Angola. É que a vida aqui em Angola é muito estável e há muita multidões de bem que sempre compartilhamos as ideias e há sempre ajudas um ao outro. A vida aqui em Angola é muito estável, dá para viver.
Buen amigo. Qual foi o comentário do seu torcedor após a derrota para Simba na Tanzania?
Meus e amigos do bairro, então, é de agradecer mesmo que lá na Tanzânia não foi fácil, então saímos vencedores e estamos todos de parabéns.
Muchas gracias. Bwana Venancio, umemsikiliza na kwa kile ambacho amekizungumza, kutokana na ugumu wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ugumu wa kucheza hii michuano, wamepokea pongezi nyingi, ye binafsi, timu kwa ujumla, wamepokea maoni mengi, pongezi nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, ukizingatia hata kwa kile kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo wao dhidi ya Simba, lakini pia hata marafiki nao pia wamepongeza. Na lengo langu nilikuwa nataka kupata ufahamu wa mrejesho wa maoni ya watu mbalimbali baada sasa ya wao kutoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutolewa na Simba, kipi ambacho watu Aliwaambia kipi ambacho mashabiki wao, marafiki, mabosi, viongozi wao na watu wa karibu. Amezungumzia namna ambavyo walivyokuwa nao bega kwa bega katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Venancio Kukula huyu. Conta-me sobre o desempenho de sua equipe na Liga de la Angola.
O desempenho da minha equipa, que é o 1º de agosto, aqui no nosso campeonato angolano, é que a nossa equipa está indo bem, graças a Deus. Estamos a desempenhar bem e fizemos 5 jogos, 4 vitórias e um empate, e a equipa só sofreu um golo. E estamos de parabéns mesmo, é de louvar que a equipa está a caminhar bem, graças a Deus. Todos nós estamos a nos entregar porque já estamos a focar num só objetivo.
Gracias. A qual coisa que você aprendeu nos jogos CAF?
Uma das coisas que eu aprendi nas competições da CAF é que é uma competição de muita maturidade, muita inteligência e de muita concentração. Então ganhei essa experiência porque antes era um sonho de estar nessas competições, fazer jogo nessas competições. Hoje vivi essa realidade, então, e ganhei muita maturidade e muita experiência. E também de agradecer que na vida tem tudo a sua primeira vez, e foi a minha primeira vez, então tudo correu bem, graças a Deus. Mas por isso aprendi muito, ganhei muita inteligência com os colegas e com os outros colegas das equipas adversárias. Então é de louvar, de dizer mesmo graças a Deus pela oportunidade.
Obrigado, Venancio. Nimemuuliza kuhusiana na mwenendo wa timu yao, kikosi chao kwenye ligi ya nyumbani kwao nchini Angola. Anasema kwamba wao wanaendelea vizuri na mpaka sasa katika michezo mitano ya hivi karibuni wameshinda michezo minne, wamepoteza mchezo mmoja ambapo wamefungwa goli 1-0. Ni kiwango kizuri ambapo mpaka sasa wanaendelea vizuri na wanaendelea kuimarika kila uchao, siku baada ya siku kulingana na kikosi chao kilivyo. Na kama unakumbuka mwalimu wao alishawahi kuzungumza kwamba kikosi chao kina wachezaji vijana wengi, wanaendelea kukiunda upya, wanaendelea kukitengeneza upya. Katika michezo mitano kupoteza mmoja kidogo si kiwango kibaya, ni kiwango ambacho kinaridhisha, na ili hali ukiangalia hata goli ambalo wamefungwa ni goli 1-0. Nimemuuliza pia kuhusiana na kile ambacho Primeiro de Agosto amejifunza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wao kwao kwanza ilikuwa ni ndoto kuweza kucheza katika ligi ya mabingwa na wao kama wachezaji, lakini pia ndoto imetimia na kuweza kuwa kweli, japokuwa wametolewa, lakini wamejifunza, wamekuwa, kuna vitu vingi sana wamepata uzoefu wa aina yake, kwa sababu ligi ya mabingwa tofauti na michezo ya ndani, kile ambacho unakipata katika Champions League inaenda kuinufaisha timu, lakini pia kama mchezaji na kama wao wachezaji wamepata uzoefu mkubwa sana ukilinganisha na kile ambacho walichokuwa kikiota, kwa sababu zamani walikuwa wakitazama tu na kuona kwamba na sisi ipo siku tutaweza kwenda kucheza kwenye ligi ya mabingwa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha nembo ya Primeiro de Agosto, na wamefanikiwa, wamejifunza vitu vingi, uzoefu mkubwa, maturity ya aina yake kama wachezaji, pia wameishi katika ndoto zao. Venancio, há rumores de que Simba les querem Dago Tshibamba e mesmo ou não?
Infelizmente, nós aqui, ou eu pessoalmente, ainda não recebemos nenhuma mensagem, um áudio falando sobre o Dago para vir para cima. Infelizmente ainda, mas se isso acontecer futuramente, é de parabenizar o meu colega, porque ele merece, porque é muito bom jogador.
Como é a performance de Tshibamba?
A performance do Dago Tshibamba, infelizmente, não sei, mas acredito eu que é estável.
Venancio Kukula, bem, Simba eles classificam na fase de grupos da CAF, quais são os pontos fracos de Simba?
A equipa do Simba se classificou na fase de grupo porque merece e estão todos de parabéns.
Gracias.
E no meu ponto de vista, o ele é fraco da parte do Simba é quando os dois laterais, esquerda e direita, quando sobem, porque eles jogam muito nos flancos, e é só eles pegar em contra-ataque no lateral direito e no lado esquerdo. Por mim, este é o meu ponto de vista. O ele é fraco da equipa de Simba é despegar em contra-ataque e jogar nos flancos.
Amigo, amigo, o que se fala do Simba em Angola?
A equipa de Simba em Angola é bem falado, respeitoso, graças a Deus, é que aqui mesmo em Angola dá muito valor a esta equipa, é de tirar chapéu que a equipa aqui em Angola tem nome.
Em Angola, em Angola. Muchas gracias. Venancio anakuambia yeye binafsi hakupata taarifa ama wao kama Primeiro de Agosto bado taarifa haijafika kwamba Dago Tshibamba anahitajika na klabu ya Simba, lakini pia kwa baadaye endapo taarifa zikija, ni mchezaji mzuri na kitu cha kupongezwa kwa mwenzake kuweza kupata nafasi kunako klabu ambayo inadaiwa na tetesi zinasema kwamba huenda akatua katika mitaa ya Kariakoo. Kwa hiyo ukweli ni huo kwamba bado taarifa rasmi hajapata, lakini pia kama endapo itapatikana taarifa na itatoka taarifa rasmi kwamba Tshibamba anahitajika kunako mitaa ya Msimbazi, basi litakuwa ni tukio la kupongezwa, jambo la aina yake, na kwa sababu anamwamini na anamfahamu ni mchezaji mzuri. Lakini swali lingine nilimuuliza kuhusiana na kiwango cha Tshibamba, ni mchezaji mzuri na kila uchao anaendelea kuimarika. Nchini Angola ambapo Primeiro de Agosto ndipo makao yao makuu yalipo, ndipo ambapo timu inatoka. Wao wanasema nyumbani kwao Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinaheshimika, zinazungumzwa vizuri kutokana na kile ambacho wamekifanya. Kiufupi anakuambia Simba nchini Angola wameweka heshima, wana jina. Você recebe alguma notícia sobre vinda de Tshibamba em Simba?
Esses rumores sobre o Simba, sobre o Dago, olha, infelizmente a gente aqui em Angola ainda não ouvimos nenhum feedback sobre esta situação.
Muchas gracias amigo, muchas gracias a Primeiro de Agosto, muchas gracias Angolin. Wamemsikia Venancio Kukula, senior player huyu wa Primeiro de Agosto, lakini pia ametoa maoni yake kuhusiana na tetesi za mchezaji wao Dago Tshibamba, raia huyu wa Kongo, ambapo mitandaoni na taarifa mbalimbali zimeenea nchini Tanzania kwamba huenda akahitajika na Simba. Lakini pia tumezungumzia swala zima la kiwango cha timu yao katika ligi yao ya Angola. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine tumezungumzia hali ilivyo nchini Angola, namna ambavyo Simba inazungumzwa. Mimi naitwa Somba na mhariri na mwandaaji wa maudhui haya anaitwa Shaban Kondo. Nyuma ya kamera amesimama Festo Rumwe, lakini nakupa taarifa kutoka Kopa Fasta. Wao wanakupa mafuta endapo tu ukiwa mnufaika wa Kopa Fasta na gari yako, pikipiki ama bajaji yako ikiishiwa mafuta, usiwe na shaka, usiwe na mawazo. Fika katika vitu ambavyo vinatambulika na Kopa Fasta, weka mafuta, utalipa katika wakati ujao. Kopa Fasta ni moja kama ilivyo neno lake, lakini pia wanakwambia epuka matapeli, wanakuinua kiuchumi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24 Media, www.dar24.com. Humo pia kuna taarifa zetu kwenye Play Store na App Store, unaweza ukapata pia tu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.